Miili yetu isipokuwa sahihi au tukiitumia miili yetu vibaya, tukiendelea kuona dhana ya kusema kwamba Mungu anaangalia mioyo yetu, tunaweza tusiwe na ibada ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Amina. Ili tumwabudu Mungu wetu katika roho na kweli, lazima miili yetu na yenyewe iwe sawa sawa. Amina.
Amen.
Amina. Jambo la tatu, kuwa na imani thabiti. Kuwa na imani thabiti. Hapa imani tunajua wote kwamba ni bayana ya mambo yasiyoonekana, lakini imani tunayoangalia siku ya leo ni imani thabiti. Kwa mfano, tunaweza tukajua kwamba Ibrahimu aliambiwa amtolee Mungu mtoto wake mpendwa, si ndio? Lakini vipi kwamba Ibrahimu asingekuwa na imani, angeweza kumtolea Mungu? Hapana. Imani tunayoiangalia ni hapa. Kwa tunaangalia huyu Ibrahimu ilimchukua kama siku 3 kufika kwenye mlima ule ambao alitakiwa akamtolee Mungu sadaka. Na si ndio alikuwa na mtoto wake huyo Isaka akwenda kumtoa sadaka. Sasa mimi labda ndo Ibrahimu. Ndio Ibrahimu. Huyo hapa ndo Isaka. Sasa inakuwaje hizo siku 3 njiani tunatembea, mimi baba najua kwamba naenda kumtoa mwanangu sadaka, mwanangu hajui, yeye kazi yake nauliza, baba, mbona tumebeba mwanakondoo kwenda kumtoa sijui sadaka? Sasa ni imani gani iliyotumika kwa baba katika siku zote hizo 3 kutembea mpaka kufika zile sehemu ya kwenda kutoa sadaka? Sisi tunaelewana hapo? Lazima kuwa na imani thabiti. Amina. Ile imani thabiti Bwana anatoa sadaka mtoto wangu tena mpendwa, uliniachia peke yake, ndio huyu. Kwa nini hakutaka kuuliza? Kwa sababu alikuwa nini? Alikuwa mtii. Amina. Kwa ule utii unaenda na imani. Amina. Amina. Kumtumikia Mungu au kuwa Mkristo, jamani, si jambo rahisi. Amina. Kumtumikia Mungu kunahitaji imani thabiti. Inahitaji mtu aliyejitoa akaamua kweli sasa mimi saizi nimeokoka na naenda kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Amina. Kuwa Mkristo saizi si jambo la kawaida au si jambo la rahisi rahisi. Unaweza tu kutoka ukaamua kwamba mimi saizi ni Mkristo. Hapana. Kuwa Mkristo sahihi ni kusimama kinyume na uovu. Amina. Na imani thabiti iliyoko ndani yako, jua huyu Mungu ndio itakusaidia wewe kusimama kinyume na uovu. Amina. Amina. Anasema imani thabiti ni ipi? Ni kutangaza kilicho chema hata kama umelala njaa. Amina. Amina. Unaendelea kumtukuza Mungu hata kama mwili wako umejawa na kansa. Amina. Unaweza kuwa na imani, unaweza ukasimama ukaambia watu hata pasipo mwili unaweza kumuona nani? Kama alivyosema Ayubu, hata pasipo mwili huu naweza kumuona Mungu. Alikuwa amejawa na majipu kila sehemu, lakini bado ile imani iliyokuwa ndani yake ikasema hata pasipo mwili huu nitamuona nani? Nitamuona Mungu. Kwa hiyo lazima tunapokuwa Wakristo au tunapokuwa tumeokoka, lazima tuwe na imani thabiti. Amina. Amina. Anasema, je, wewe hapo una imani gani? Una imani thabiti? Au imani thabiti ni ipi? Ni ile ambayo ukisikia mtu labda anamsema Mungu vibaya au anafanya nini, unanyanyua mawe unambonda, na imani thabiti? Sio imani thabiti. Lakini imani thabiti ni hapa. Unajibu kwa upole pale unapopokewa. Amina. Pale watu wanapojinufaisha kupitia wewe, wewe unavumilia. Hiyo ndio imani thabiti. Amina. Amina, watu wa Mungu. Amina. Anasema pia imani thabiti ni huna sababu ya, unakuwa huna sababu ya kukwazika, huna sababu ya kumkwaza mtu. Hata kama ndio tunajua kwamba kuna watu wanajua kukwaza, lakini huna sababu ya kukwazika ndani yako, kwa sababu una ile imani, unamjua huyu Mungu wetu na imani yako ni thabiti. Amina. Amina. Basi hilo ni jambo la tatu. Na jambo la nne ambalo linatupasa kuyatenda tukiwa kama watu tuliookoka ni kuchochea karama. Amina. Kuchochea karama ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 6.
Anasema amina, anasema hivi: kwa sababu hiyo iliyo ndani yako kwa kuweka mikono yangu.
Amen. Kwa hiyo tunakumbusha kwamba tuchochee karama zetu. Hapa kuna watu ambao hawazijui bado karama zao na bado wanaendelea kuishi kama wanavyoishi, wanaendelea kuja kwenye ibada kama kawaida, bado hawazijui karama zao. Amina. Sasa utaichocheaje karama yako kama hujui bado karama yako? Eti watu wa Mungu, tutachocheaje karama kama karama yako hujui?
Haiwezekani.
Haiwezekani, si ndio? Sasa ni jukumu lako wewe, kwa sababu Roho Mtakatifu ndio anaachia hizo karama zake, si ndio? Ni karama za Roho, si ndio? Si ni karama za rohoni jamani? Pokea hizo karama za rohoni. Amina. Amina, watu wa Mungu. Jamani, karama za rohoni zipo nyingi nyingi nyingi. Kuna watu wananena kwa lugha hawajui wanachoongea, lakini wewe upo ambaye umekaa una hiyo karama ya kutafsiri lugha, lakini bado umekaa. Amina. Mimi ndio sawa, mimi naongea kwa lugha lakini sielewi ninachokiongea. Amina.
Saa nyingine mtu Mungu ananena na kanisa lakini hayupo sasa mtafsiri wa lugha. Amen. Kwa hiyo lazima tuzijue karama zetu. Yaani we angalia namna yote unaweza kufanya. Changamka. Yaani angalia chochote. Unajua kabisa labda watoto sio wamefanya nini? Hangaikia watoto. Labda kanisa chako, hangaikia kanisa. Yaani wewe mwenyewe jitafute kwenye karama yako utajipata. Amina.
Amina.
Amina. Kwa hiyo lazima tumtumikie Mungu kupitia karama zetu. Hilo ni jambo la tatu, si ndio? Jambo la nne ni la nne. Tunaingia la tano. Kuwa mtu wa maombi. Kuwa mtu wa maombi. Kwenye maombi, mi najua kila mtu anajua kuomba, anajua kwamba anapotakiwa kuomba, lakini leo kwenye upande wa maombi tutaenda kuangalia kwamba tunatakiwa kuomba kwa mzigo. Amina. Lile jambo gumu ambalo umeshikilia ukiliomba kwa mzigo, ndipo Mungu anapata nafasi ya kujibu. Amina. Angalia kwenye Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kuanzia 6. Samueli wa kwanza sura ya kwanza. Bwana akalia sana. Amina. Kwa hiyo mpaka ilipofika hatua ambayo Hana akajawa na uchungu moyoni mwake, kwa nini mimi sizae? Na wakati ambao mchochezi ambaye alikuwa Penina akimchochea sana, ndipo akaenda mbele za Mungu akaomba kwa mzigo. Amina. Alipoomba kwa mzigo ndipo Bwana akamjibu. Amina. Kwa hiyo tunajifunza kwamba tunatakiwa kuomba kwa mzigo. Shida ulionayo ukipewa kwa namna ya kawaida, kwanza mi kwa sasa hivi ninavyojua, yani kwanza mi naona kama mpaka Roho wa Mungu anashuka kuhudumia, ni mtu umezama sana, si ndio? Yaani kile kitu chako au shida yako umeipeleka kwa mzigo sana, na Roho naye anashuka, si ndio? Kwa akishuka ndipo Mungu anapata nafasi ya kuhudumia wewe. Amina. Amina. Jambo la pili nataka kutujua katika maombi ni kuombea hatima zetu. Yaani inafika mahali unapeleka maombi yako, unaomba unaomba, lakini unasahau kuombea hatima yako. Amina. Unaweza ukamwomba Mungu, Mungu naomba mtoto, lakini unaweza ukapata huyo mtoto, lakini nini hatima ya kuwa na huyo mtoto? Ndio unashangaa unapata watoto wamekuwa wakorofi, hawasikilizi wazazi, yaani watoto ambao hawaeleweki kwa ujumla. Amina. Kwa hiyo lazima tuombee hatima zetu. Hebu tukasome kwenye
Anasema mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani wana wa Israeli walijifanyia hao mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao. Mstari wa 4, wakapanga malango juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza. Wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zozote, kondoo wala ng'ombe wala punda. Mstari wa 5 anasema kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi. Wao na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu. Hao waliingia katika hiyo nchi ili kuharibu. Mstari wa 6.
Amen.
Mstari wa 6 anamaliza kwa kusema Israeli walitwezwa sana kwa sababu ya Wamidiani hao wana wa Israeli wakamlilia Bwana.
Amen. Hapa tunaona wana wa Israeli walipohangaika.
Kulingana na mazao yao ambayo hawajayavuna bado, lakini hapo mashambani, lakini wameteseka wale wakati wa kupanda, wameyapanda. Unapokaribia msimu wa mavuno, ndipo Amaleki na wenyewe wanainuka, wanakuja kuchukua mazao yao. Amina. Kwa hiyo ni kipindi ambacho mtumishi wa Mungu unaweza kuwa una hizo mbegu zao. Wamepanda, wamepanda, unapofika msimu sasa wa kupata la wa kujituliza nafsi zao, ndio msimu ambao Waamaleki wanasimama wanakuja kula mazao yao. Amina. Kwa hiyo ni muhimu sana kuombea hatima zetu. Sawa, unaomba kwa ajili ya kazi yako. Sasa ukishapata hiyo kazi, hapo shetani naye ndo anainuka. Amina. Kwenye mshahara unaopata hautulii. Yaani umepata mshahara unaenda huku, unaenda huku, unaenda huku. Kwa nini? Haukusimama kuiombea hatima yako. Amina. Una saizi kwa sisi tunaosoma kwa mfano. Tunasoma, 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 tunamuomba Mungu tusaidie kwenye mitihani yetu. Tusaidie, tusaidie, tusaidie. Lakini unapofika mtihani wa mwisho ambao sasa ndo Mungu anatakiwa atoe utukufu hapo ili ijulikane muda wote shuleni ulikuwa unafanya nini, ndio shetani anakuja kuinuka na kupiga hapo. Amina. Amina. Au unaomba kipindi ambapo unasoma, unaomba, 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 unapomaliza masomo ajira hamna. Amina. Kwa nini haukusimama kuombea ajira yako? Amina. Kwa hiyo shetani amesubiri uhangaike, uteseke, uteseke, usome, umuombe Mungu, na umemuomba kweli, amekusaidia masomo, umefaulu, lakini anakuja kukupiga huko. Amina. Anakuja kupiga kwenye nini? Kwenye kazi. Amina. Amina. Kwa hiyo unaanza sasa hivyo, huna ajira, unamwomba Mungu kwa ajili ya kazi, umepata kazi, kazi yenyewe ndio inakuwa hivyo tena. Haikusaidii kwa chochote. Amina. Kwa hiyo tunatakiwa tumuombe Mungu sana kuhusiana na hatima zetu. Amina. Amina. Jambo lingine inatakiwa kukaa ndani ya mzabibu. Kukaa ndani ya mzabibu. Jambo lingine ambalo mtu wa Mungu anatakiwa kulifanya ni kukaa ndani ya mzabibu. Kukaa ndani ya mzabibu.
Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka 6, Biblia inasema, mimi ndiye ya lile neno nililowaambia, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea.
Amen. Amesema tunatakiwa tukae ndani ya mzabibu ili tufanyaje? Tuzae matunda. Amen. Kwa hiyo kama mtu uliokoka pia una jukumu la kukaa ndani ya mzabibu ili uweze kuzaa matunda. Amesema tawi lisilozaa huo ukatwa na kufanyaje? Na kutupwa nje, si ndio? Kwa hiyo kama mtu uliokoka lazima yani ukae ndani ya mzabibu. Kukaa ndani ya mzabibu ni kukaa ndani ya Yesu, si ndio? Unapokaa ndani ya Yesu unakuwa karibu na Yesu. Hivi nikuchukulie mfano labda mtu ambaye yupo karibu, yani upo karibu na huyu Yesu wetu, au labda tuchukulie mfano baba, mtu yupo karibu na baba yako nyumbani, na yule labda mtoto ambaye yupo karibu na baba yake na yule mtoto ambaye hayupo karibu na baba yake, yupi ambaye atakuwa wa kwanza labda kwa mfano baba yake kumtuma au kumwachia kitu fulani? Si ni yule ambaye yupo karibu na baba yake, si ndio? Kwa hiyo ili Mungu aseme na wewe, akutumie pia, akubariki, afanye chochote, lazima uwe karibu naye, si ndio? Kwa hiyo tunatakiwa tukae karibu na Mungu wetu ili tuweze kuzaa matunda, na ndo kanuni ya Mkristo pia, lazima uzae matunda, na ndo unatakiwa kukaa ndani ya mzabibu. Amina. Amina. Pia jambo la mwisho naenda kuliangalia, jambo la mwisho ni kuwa watakatifu. Kuwa watakatifu. Roho Mtakatifu ndo anayetuwezesha tuwe watakatifu, na anasema hivi, kanuni ya kutoa ni ya kubarikiwa ni kutoa, si ndio? Kanuni ya kujibiwa maombi ni kuwa na imani, si ndio?
Lakini pia kanuni ya kuingia mbinguni ni nini? Ni utakatifu. Amina. Kwa ili kuiona mbingu lazima uwe mtakatifu. Sasa kwenye utakatifu hapo angalia mambo mengine. Kwanza, utakatifu ni tabia ya kuwa na mawazo kama ya Mungu. Amina. Ni kuwa na tabia na mawazo kama ya Mungu wetu. Pale unapowaza kama Mungu, Mungu wetu anachukia dhambi. Kwa hiyo na wewe ukafika hatua ukaweza kuichukia dhambi, ni utakatifu. Amina. Kwa hiyo utakatifu unaanza pale ambapo unakuwa na mawazo kama ya Mungu wetu. Anawaonyeshea mvua wabaya na wema, na wewe pia unakuwa unampenda adui yako. Kwa hiyo ni hatua ya utakatifu. Amina. Amina. Pia utakatifu ni kuyapima mambo yote katika neno la Mungu. Amina. Yaani siku hizi yani kwa mfano huko nilikotoka, yaani makanisa ni mengi, mahubiri ni mengi, na ukiamua kuchanganyikiwa unachanganyikiwa vizuri sana kwenye haya mambo ya mahubiri, sijui yaani unaweza ukachanganyikiwa vizuri sana. Kwa hiyo usipokuwa unapima yale mambo yote katika neno la Mungu, unaweza kujikuta unapotea. Amina. Kwa hiyo pia ili tuwe watakatifu lazima mambo yote tunayoyafanya tuyapime katika neno la Mungu. Pia tunatakiwa kuwaza yaliyo mema, pia kujitahidi kuepukana na dhambi zinazojulikana. Amina. Yaani dhambi ambayo unajua ni dhambi ukiikwepa ni tabia ya utakatifu. Amina. Amina. Pia utakatifu unakuwa na hofu unapokuwa umpendezi Mungu. Amen. Kwanza unapokuwa mtakatifu unatembea na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu kawaida yake ni kutukumbusha, si ndio? Lakini sasa kinachotokea siku hizi watu wanamzimisha Roho Mtakatifu. Amina. Yaani sawa unaweza kuwa umepokea Roho Mtakatifu, lakini kuna tabia ambayo inatokea mtu anamzimisha Roho Mtakatifu. Na sio kwamba Roho hasemi, anasema, lakini anasema, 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 inafika mahali anakuwa amezima, si ndio? Kwa sababu umemzimisha, si ndio? Kwa mfano kuna dhambi ambayo unaweza ukaifanya, Roho kabisa inakataa, ni Roho Mtakatifu anayekataza, lakini mtu anakuwa asikii. Yaani kwa mfano labda kwa sisi ambao tumerudi shuleni, tulikuwa tunaambiwa huko shuleni, msiandamane na marafiki wabaya, si na nini. Kwa mfano sasa ndio hiyo siku labda rafiki yako anakuita, njoo nitembelee mahali fulani, tutakuwa na wangapi, si na nini. Haya kabisa, Roho Mtakatifu anaona kabisa kitakachoenda kutendeka kule si kizuri, anakuonya kabisa, usiende, usiende. Lakini sasa wewe kwa kuwa ni mkaidi au kwa kuwa sijui imekuwaje, humsikilizi huyo Roho Mtakatifu. Yaani kwa mfano tu wewe unaona kabisa kwenda huko lazima upande labda daladala. Siku hiyo unasimamisha daladala zenyewe hazisimami, zimejaa, bado usikii. Yaani Roho Mtakatifu anakuambia usiende huko, lakini bado usikii, unasimamisha daladala zimejaa. Unaona ngoja nikachukue bodaboda. Umepanda bodaboda, unafika huko bado wenyewe hawajafika, unawasubiri, lakini bado usikii kwamba bado Roho Mtakatifu anakuonya usiende huko, usikii. Bado unasema ngoja niwasubiri, niwasubiri, niwasubiri. Wanafika wamekunjamana sura, au labda kimetokea chochote kile wanatamani kukifanya wakati huo, bado yaani Roho Mtakatifu anaendelea kuonya, wewe bado usikii. Amina. Kwa hiyo ukifanya hivyo, ukifanya hivyo, ukifanya hivyo, inatokea hatua ambayo Roho Mtakatifu anazimika ndani yako. Amina. Kwa hiyo na hii tabia imekuwa kubwa sana ambayo yani mtu anakuwa anamzimisha Roho Mtakatifu. Na kwenye kumzimisha Roho Mtakatifu hapo sasa kuna kipengele kingine. Roho Mtakatifu anapokuonya, anakuonya unakataa au unakuwa mkaidi, anageuka kuwa adui yako. Amina. Amina watu wa Mungu. Twende tukasome Isaya sura ya 65 mstari wa 12 hadi 15.
Mimi nitawaandikia. Bwana Mungu asema hivi: Tazama, watumishi wangu watakula, bali ninyi mtaona njaa. Tazama, watumishi wangu watakunywa, bali ninyi mtaona kiu. Tazama, watumishi wangu watafurahi, bali ninyi mtatahayarika. Tazama, watumishi wangu wataimba kwa furaha ya moyo, bali ninyi mtalia kwa huzuni ya moyo. Mtapiga kelele kwa sababu ya uchungu wa roho zenu.
Kwa hiyo inafika hatua mtu Roho Mtakatifu anakuonya, anakufundisha. Hapa kwa mstari wa 12 anasema mimi nitaandikia kuuawa kwa upanga, nanyi nyote mtainama ili kuchinjwa, kwa sababu nilipoita hamkuitika, niliponena hamkunisikia. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaponena ndani yako wewe hukumsikia. Kwa hiyo amesemaje? Amesema hivi, kwa hiyo Mungu asema hivi, tazama watumishi wangu watakula, bali ninyi mtaona njaa. Hapo hapa amesema mimi nitawaandikia kuuawa kwa upanga. Kwa hiyo hapa tunaona kabisa kwamba yaani tunapomchukiza Roho Mtakatifu anaweza akageuka kuwa adui yetu. Amina. Yaani kwa mfano wewe unajijua kabisa Roho Mtakatifu umemkwaza, haieleweki huko ndani, hapo unafika tena unakuja kuomba maombi, unakemea, unakemea. Usikute tena unamkemea huyo Roho. Amina. Yaani isikute yaani unapomkemea ameshageuka kuwa adui yako, au unapigana na Roho Mtakatifu. Amina. Kwa hiyo ni lazima watu wa Mungu tunapokuwa watakatifu tuhakikishe tunamtunza huyo Roho Mtakatifu, tunatembea katika misingi ya Roho Mtakatifu. Pia kwenye Roho Mtakatifu na kwenye utakatifu hapa anasema hivi, tabia nyingine ya utakatifu ni kuwa na hasira ya dhambi au kuichukia dhambi. Amina. Kuichukia dhambi pia ni tabia za utakatifu. Yaani kabisa kinachotokea kitu ambapo wewe yani ni dhambi au ni chukizo mbele za Mungu, wewe unakasirika, yaani unaichukia, unakuwa na hasira juu ya dhambi. Amina. Kwa hiyo pia inakuwa ni tabia ya mtu ambaye ameokoka. Amina. Na hivi hivi utaishia hapa duniani bila kuwa mtakatifu, hatuwezi kuingia mbinguni. Amina. Amina. Kuna ushuhuda fulani nilikuwa nimeangalia, ni mtumishi wa Mungu, mwanamama mzuri, ametumika sana, yani ametumika sana. Ila ndio hivyo jamani, tunavyotakiwa kumwabudu Mungu, tuwe serious, tuwe chombo cha kupata heshima. Tukisimama kumtukuza Mungu, watu wakaona ule utukufu wa Mungu. Amina. Amina jamani. Amina. Kitu kingine ningerudia hapa ambapo wamesema kwamba tunatakiwa kupima vitu kulingana na neno la Mungu. Amina. Yaani kuna mtu mwingine anaweza kaa amekaa, au Wakristo wa saizi wanaweza kawa wamekaa wanasubiri kwamba mchungaji ngoja aseme ile neno ambalo sijui kuna ile hali ambayo kuna ile hali ambayo unaipima dhambi kwenye viwango fulani hivi, alafu unaigeuza inakuwa sio dhambi, si ndio? Si ndio jamani? Yaani kuna sijui neno fulani mchungaji aseme, ambapo akasema kwa neno mnakuwa mmeipima dhambi kwenye kilevo fulani hivi, kinakuwa sio dhambi, si ndio? Lakini dhambi kama hiyo ndio inasababisha mtu huoni ufalme wa Mungu. Amina. Amina watu wa Mungu. Amina. Pia kwenye ushuhuda wa yule mama, kitu kingine ambacho ningependa na nyinyi mjifunze ni kwamba swala la kuchelewa ibada. Amina. Amina watu wa Mungu. Amina jamani. Au kuchelewa ibada au unawahi kutoka kabla ya ibada haijaisha. Amina. Huwezi ukajua kwamba kwanza anasema hivi kwamba wakati ambao mmekubaliana mkafika kwa wakati fulani, labda saa 3:30 ibada, ndio wakati ambao malaika wanakuwepo, si ndio? Ndio wakati ambao malaika wanakuwepo. Sasa wewe umechelewa au unafika ibadani unatoka, huwezi kujua kwamba baraka zako labda zilikuwa mwishoni mwa ibada, wewe hujui, lakini umechelewa ibada. Amina. Kwa hiyo na mambo kama hayo pia yanasababisha tunakosa mbingu. Kwa mfano, kuna ushuhuda mwingine mmoja, kuna huyo baba huyo alikuwa ni mtumishi wa Mungu mzuri, anajitahidi sana yani kumtumikia Mungu. Hasa yeye akasema hivi, mimi saizi naandaa ka kopo fulani, kila siku ya ibada atakuwa anaweka jiwe mle, ili ikifika mwisho wa mwaka aone kwamba ibadani ameenda mara ngapi, si ndio? Akachukua hilo kopo akaweka. Kwa hiyo kila siku anatumbukiza mle jiwe, akienda ibadani anaweka mle jiwe, akienda ibadani anaweka jiwe. Sasa ikafika mwisho wa mwaka akasema ngoja niangalie nimeenda kanisani mara ngapi. Akachukua ile kopo lake kutana na mawe haya matatu. Amen. Alikutana na mawe mangapi? Na hapo ibadani alikuwa anaenda kila Jumapili, sijui kila ibada zilizokuwa zinatokea alikuwa anaenda. Sasa akajiuliza ni kwa sababu Ndio neno likamjia kwamba hizo ndo siku ambazo uliwahi ibadani. Yaani hizo siku ndo ambazo mimi nakuhesabia kwamba ulienda wapi. Kwa hiyo ni mambo.